Ninakutolea hesabu ya vita inayokuja Tanzania baada ya uchaguzi. Hao manabii unaona wanatabiri, wanasema mambo yako kimahesabu. Mungu alishayapangilia, yako kimahesabu, yako kinamba. Twende tuone vita ya Tanzania kwa hesabu za namba. Amen. Katika namba hiyo hiyo 45, utawala wa 4 na utawala wa 5 ndio unaoshughulika kuondoa utawala wa 6. Tunakuelekea sasa hivi, tunaingia kwenye giza, kwenye machafuko, kwenye vita sasa hivi. Vita ikiisha, kumepambazuka, Tanzania mpya hiyo imeshafika. Tanzania mpya inaingia. Nabii niko hapa nakupa mahesabu. Huo upumbavu wako unaoleta hapa kusema kwamba uchochezi ni uchochezi, peleka huko kwa mjomba wako, kwa shangazi yako, usiniletee mimi hapa, sawa? Ili neno la Mungu sio la mjomba wako, sio la bibi yako. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Naona picha zangu sio nzuri sana kwa sababu ya kamera. Kamera sio nzuri sana, lakini inabidi niitumie hivyo hivyo. Amen. Niitumie hivyo hivyo. Sio nzuri sana. Amen. Nataka nikupe hesabu za kiini tete kuondolewa kwa utawala wa Mama Samia kwa muda uliobaki, muda mfupi uliobaki. Mimi ni nabii, ninatabiri, natumwa na Mungu kutabiri na mjumbe wa agano ambaye nimejua siri nyingi za Mungu. Ninakupa ujumbe. Wewe ambaye unataka kwenda kufungua kesi, ninapotoa maonyo, wewe unaenda kutengeneza kesi ya kwamba maonyo ninayotoa unatengeneza kuwa uadui, si ndio? Endelea hivyo hivyo, lakini mwisho wako upo unakuja. Endelea hivyo hivyo. Sawa. Si mnawatafuta wachungaji na manabii kwa sababu wametabiri na kusema ukweli na kuwaonya wako sawa. Maonyo mnayageuza kuwa hatia. Endeleeni. Sisi mnajifahamu mko juu ya sheria, endeleeni. Mnajifahamu mko juu ya manabii, endeleeni. Maana zamani wakati ule manabii ndio waliwaweka wafalme na wafalme wasikiza manabii, lakini wafalme wa siku hizi wanasikiza waganga, na ndio maana mnataka muoe manabii wala sio waganga, kwa sababu waganga hawashughuliki na mambo ya Mungu. Sawa, tuendelee. Nilikupa hesabu za utawala wa sita, utawala wa sita, utawala kuondolewa kwa utawala wa sita, yaani Mama Samia ambaye ni awamu ya sita anaenda kuondolewa, utawala wake unaenda kuvunjwa vunjwa. Nilikupa hizo hesabu namba 1 mpaka namba 6 mpaka namba 7. Kwambia namba 6 ni namba 66 ya mnyama, namba ya mpinga Kristo, si ndio? Namba 7 ni Mungu, namba 5 ni uhuru. Nilikwambia hivyo, si ndio? Sasa kuna hesabu nyingine ya namba kutumia city number. Pale ninapopanda basi napanda city namba 45, namba 44, mwisho 41, namba 40 haipo. Sawa. Lakini hizi hesabu za city sitazitoa sasa hivi, nitakutolea siku nyingine, japo wale kwenye grupu washazipata. Ninakutolea hesabu ya vita inayokuja Tanzania baada ya uchaguzi. Hao manabii unaona wanatabiri, wanasema mambo yako kimahesabu. Mungu alishayapangilia, yako kimahesabu, yako kinamba. Ila wewe ndio unajua kwamba manabii wanatabiri uongo, manabii wanatabiri hayatimii, manabii hawa tuwapeleke, tuwakamate, tuwateke, tuwafungulie kesi, tufanye hivi. Wewe ndio unahangaika hivyo. Lakini vitu vishapangwa kinamba. Kama nilivyo sign barua ya maandamano na vita na yanayokuja kutokea yameshapangwa, yako kimpangilio, yako kinamba. Amen. Twende tuone. Tulishaona namba 6, kuvunjika kwa sanamu ya Tanzania, kuvunjwa kwa utawala wa Mama Samia. Twende tuone vita ya Tanzania kwa hesabu za namba. Amen. Katika namba hiyo hiyo 45, utawala wa 4 na utawala wa 5 ndio unaoshughulika kuondoa utawala wa 6. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi iko hivi, kama zile siti namba 45, 44 hivyo na namba ziko hivyo. Katika utawala wa 4 na utawala wa 5, namba 4 kujumlisha namba 5 unapata 9. Ndio mwisho wa namba.
Maana namba ni kuanzia namba 1 mpaka namba 9. 0 sio namba. Wala namba 10 haihesabiki. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, ukichukua 4 namba 45, utawala wa 4 na wa 5, ukichukua namba 4 na 5 ukijumlisha unapata 9. Ndio mwisho wa namba. Tunarudi kwenye namba 1. Tukitoka 9 ukija namba 10 sio namba. Namba 10 ni 0, sio namba. Ambapo namba 10 hiyo ambayo ni 0 sio namba inahesabika kama namba 6. Unapotoka namba 5 unaingia namba 6. Awamu ya 5 inaingia na awamu ya 6. Lakini awamu ya 6 haipo kwa sababu ya hesabu za namba. Kwa maana kwamba 4 jumlisha 5 ni 9. 9 ndio mwisho wa namba. Kwa hiyo namba 6 inayoendelea ni sawasawa na 0, sawasawa na hakuna. Sawa. Ambao 4 tukijumlisha 5 tunapata 9. Tukitoka 9 tukija kwenye 10 hakuna namba. Tukitoka kwenye 5 kuingia kwenye 6 tuna namba. Sawa. Maana yake kwamba utawala wa 6, awamu ya 6 unavunjwa, haupo. Kutoka kwenye namba 4 na namba 5 hautakuwepo na haupo. Na nimekwambia namba 4 mjumbe wa agano, ushaelewa namba 4. Sawa. Na namba 5 ni uhuru. Kwa hiyo namba 9 ni namba ya mwisho. Kwa hiyo utawala wa 4 na wa 5 ndio mwisho. Tunaanza utawala mpya, tunaanza Tanzania mpya, tunaanza Yerusalemu mpya. Kwa hiyo kutoka namba 9 ndio mwisho, katika ile 4 na 5 ndio mwisho, ndio sanamu inaenda kuvunjwa. Kwa hiyo namba 10 ambayo kule nasoma namba 6 ambayo ni utawala wa 6 haitakuwepo, kwa sababu namba 10, namba 6 ni sawasawa na namba 10 ambapo ni sawasawa na saa 10 ya jioni. Saa 10 ya jioni maana yake ndio muda wa kazi umeisha, yani ndio kazi zinakuwa zimeisha, watu washamaliza kazi zao muda wa jioni. Saa 10 ni jioni, maana muda umeshaisha, hakuna muda wa kazi upo. Kwa hiyo tutakapotoka namba 9 tunarudi namba 1, ambayo sasa namba 7 ndio inahesabika kama namba 1, namba ya Mungu. Unaelewa? Kwa hiyo utawala wa 6, awamu ya 6 ni sawasawa na saa 10 jioni, kwa maana kwamba muda umeshaenda sana, muda umeshaisha. Kwa hiyo 6 ni sawa na 10, saa 10. Kwa hiyo saa 10 jioni, maana yake muda umeshaenda. Kwa hiyo kinachoenda kutokea, sawa, tunaingia kwenye giza kuu. Tupo kwenye giza sasa. Tunapoenda kwenye utawala wa 6, maana yake tunaingia kwenye giza kuu. Na tunapoingia kwenye giza kuu, maana yake siku ya Bwana, siku ya kuja kwa Yesu ni giza wala sio nuru. Amen. Ni giza wala sio nuru. Kwa hiyo tunaingia usiku, tunaingia kwenye giza. Pakipambazuka ni siku nyingine mpya tunaianza. Kwa hiyo utawala wa Mama Samia una muda mchache sana, saa 10, saa 11, saa 12, saa 10, saa 11, saa 12, sijui saa 11. Kwa hiyo utawala wa Mama Samia una muda mchache sana, una masaa mawili, mawili na nusu. Sijui ni saa 10 na dakika ngapi saa hizi, sijui ni saa 10 na dakika ngapi. Kama ni saa 11 kasoro, tuna miaka miwili tu. Tuna muda mchache, miaka hii miwili, ambao ndani ya miaka miwili manake muda wako unakuwa umeshaisha. Au niseme tuna muda mchache, masaa mawili. Kwa hiyo bado muda haupo, muda haupo. Kwa hiyo tunapoingia mchana sasa hivi tunaenda kwenye giza. Yaani muda wa Mama Samia sasa hivi umeshaisha. Tunakuelekea sasa hivi tunaingia kwenye giza, kwenye machafuko, kwenye vita. Sasa hivi vita ikiisha, kumepambazuka, Tanzania mpya hiyo imeshafika. Tanzania mpya inaingia. Nabii niko hapa nakupa mahesabu. Huo upumbavu wako unaoleta hapa kusema kwamba uchochezi ni uchochezi, peleka huko kwa mjomba wako, kwa shangazi yako, usiniletee mimi hapa, sawa? Ili neno la Mungu sio la mjomba wako, sio la bibi yako, ni neno la Mungu, sawa? Na mimi hapa nazungumza kupitia neno la Mungu, yani kimahesabu, kineno la Mungu. Sasa kama neno la Mungu ni la mjomba wako, ni la shangazi yako, ni la bibi yako, endelea na huo upuzi wako kwa kusema analeta uchochezi. Wewe huyo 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 aliyekutuma akishaondolewa, tutashughulika na wewe. Twende tusome Ufunuo 6 mstari wa 7 8 tuone inasemaje. Twende tusome Ufunuo 6, anasema hivi. Ufunuo 6 mstari wa Ufunuo 6 mstari wa 12. Amen. Na alipofungua, nami nikaona alipofungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka na jua na nyota zikaanguka chini kama vile mtini upukutishao mapooza yake utikiswapo na upepo. Mbingu zikaondolewa kama kurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na mfalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika mapango na katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni tustirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti. Hasira ya mwana kondoo, kwa maana siku hiyo kuu ya hasira imekuja, naye ni nani atakayeweza kusimama? Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika wanne wakipanda katika mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akapiga kelele, usiwazuru wenye alama ya Mungu. Amen. Watakatifu, ziki kuu, balaa. Ukisoma Malaki 3 anasema ni nani atakayesimama atakapoonekana yule mjumbe mnayemtarajia, mjumbe wa agano mnayemfurahia, atakaposimama mbele yenu, atakapoonekana yeye, ni nani atakayesimama? Maana yeye ni kama mtu asafishaye dhahabu au mtu asafishaye nguo kwa sabuni, maana atawasafisha na kuwatakasa wana wa Lawi. Hapo ndipo sadaka zenu na ibada zenu zitakapokubalika mbele za Mungu, kama zamani. Unasikia mkakati wa Mungu. Endelea kushindana na mjumbe wa agano ambaye watu wanamngojea na ili kumfurahia, ambaye ametumwa kuja kuwatakasa wana wa Mungu, kuwarudisha katika ibada ya mwanzo ya zamani, ili waje kunyakuliwa. Maana unyakuo unakaribia, maana giza limeingia, unyakuo umekaribia na Bwana anakuja. Kabla hajaja, anamtuma mjumbe wake kusafisha na kuwasafisha wana wa Lawi na kuwasafisha watu wote na kuwatakasa. Lakini nyinyi mnaotumwa na mashetani mnashindana ili mjumbe wa agano la B asifanye ile kazi ya kuwasafisha, ya kuwatakasa watu waje kuokolewa katika huo unyakuo. Mnatumwa kuharibu ili Yesu akija awakute watu wako hoe hai, wamechoka, mmeshawatesa, mmeshawapiga chapaa, mmeshawaua kwenye dhambi. Ole wako. Atakaposimama yule mjumbe mnaomtarajia, ni nani atakayesimama mbele yake? Biblia imesema, nimekwambia niko kwenye maandiko na niko kutimiza maandiko. Sasa wewe unahangaika na kelele chako. Biblia hii si ya mjomba wako, wala sio ya babako. Utakiona kama walichokiona manabii wa Baali wale 450. Na mimi nimekwambia ni wangapi mnaofuatilia hapa, mmeshafika 500. Hesabu ni ile ile 500 450. Hesabu ni ile ile ya Elia, ndio hesabu yenu. Mmeongezewa hesabu kidogo tu 50 kufika 500. Kwa hiyo kuna shughuli nzito inakuja mbele yenu. Sasa hivi tanueni, kunyweni bia, furahini, tekeni, uweni, furahini, lakini mtakuja kulia na kusaga meno. Auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Endeleeni. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kile ambacho tunakwambia kwa ajili ya huduma hii ya Mungu, kwa ajili ya hekalu, kwa ajili ya mchango wako na sadaka yako. Amen. Usisahau hilo. Japo mara nyingi tunasahau kuwekea namba hapo. Namba ni hizo hizo ambazo unapaswa uzitumie, japo hazipatikani. Yaani hizo namba sio kwa ajili ya kupiga, kwa ajili ya kutuma sadaka yako na mchango wako. Ukituma tujulishe, ili tuweze kufanya nini? Kujua kwamba nani ametuma kiasi gani. Sawa? Kwa hiyo hizo namba zipo, ndio zinazotumika hizo. Wewe ukisema mbona haipatikani, si wewe tuma na utume message WhatsApp. Kama huwezi kutuma wewe message WhatsApp, tuma message kawaida, tutaipata. Amen.